Sisi tulikuwa wadada watatu, tulikuwa tumefika huku kufua mtoni, ambaye huyo na huyu wenzangu sisi watatu. Tulivyokuwa tunafua, tulikuwa tumeshamaliza, tumeoga wawili, ambaki mwenzetu mmoja. Baada hapo ndio mkaka akateremka, akafikia maeneo yale pale. Alipofikia pale tukamwambia usije kwanza, siku tunaoga. Yule kaka akasema mimi huko nimeangalia sehemu ya kuchota maji sijaiona, basi naomba nichote maji huku. Tukamwambia basi njoo uchote, ila utakuwa unafulia huku, sisi tunaendelea kuoga. Akasema sawa. Nguo zake alikuwa ameziweka pale. Kwa baada ya hapo akaja kuchota maji. Kwenye ndoo alikuta maji, akachukua maji akatia kwenye dumu, akateremka mtoni, amechota maji, ameshapandisha ile apandishi ndo akateleza, akaangukia kwenye maji, akatumbukia. Alipotumbukia kwa watu anaonekana kichwa ni ukingoni mwa mto. Akawa anaonekana tu kichwa. Akasema jamani, naokoa, sema nyosha mkono, lakini alikuwa anashindwa. Sisi wawili tulikukimbia huku juu kwa ajili ya kuomba msaada. Tulifika wale wanaume wa mwisho ndio wamemuona pale maeneo yale pale, lakini alikuwa ameshaishiwa nguvu.
Nimekaa hapo nashangaa tu. Jamani tunakufa huku mtoni, tunakufa. Tunakufa. Mimi nikakimbia juu mpaka juu. Jamani mtoni kuna zali huku. Unaona twende tuwai. Jamaa wakateremka. Mimi nikawa wa kwanza. Nimefika hapa. Nafika hapa naangalia yule marehemu namkuta sasa anatapatapa, anatapatapa. Mimi nikamwambia jisaidie, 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 jisaidie. Akazamishwa mara ya kwanza, akaibuka. Anaibuka tena, namwambia haya sogea huko. Anajitahidi hivi, anaibuka tena. Mara akazamisha mara ya mwisho akageuka hivi, anaenda maji anafanya tu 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 tu. Tukateremka mpaka mtoni mpaka kule tumefuata hakuna. Tumefuata mpaka kule hamna, tumefuata mpaka mtoni huko bondeni hakuna. Tukapandisha tena kuja hapa hakuna. Nguo zake na kila kitu vikabaki hapa. Ndio nilichokiona mimi.
Huyu jamaa hafahamiki hapa kijijini.
Huyu ni mgeni amefika juzi kuchuma kahawa huku. Kwa hiyo amefika juzi tumechuma naye jana tena ndo tukachuma, tumechuma naye jana. Juzi alifika, kwa hiyo jana ndo tumechuma naye, tumekuja naye. Kwa hiyo tunalala naye sisi hapa. Ampika ugali saa 8 tumekula wote story nini. Na mimi ameniaga hapo brother, mimi naenda kufua mtoni, nikamwambia angalia huko mbona hujashuka na ndoo? Akasema a, mimi nipo na nani wadada wapo bondeni huko. Nikamwambia basi nenda, wapo huko na ndoo zipo huko huko, mimi nimewachia ndoo langu. Ndo akawa ameshuka huko.
Huu mto una wanyama wakali kama mamba na viboko, lakini hata hivyo tumefanya research, tumezunguka, tumeangalia sehemu zenye vikwazo, bado hatujamuona huyu mtu, lakini tunaamini tutamuona tu, kwa sababu mara nyingi kama tukio limetokea leo na amezama huku chini, kwa vyote kesho au baada ya mida fulani anaweza akaja juu. Lakini tumeangalia sehemu zote mpaka kwenye vikwazo hatujamuona yule mtu, na tunaendelea na kumtafuta huyu mtu.